Mtazamaji, ni kukaribishe hapa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria namba 10 ya Serikali Mtandao ya mwaka 2019. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma yenye ithibati ya ubora wa viwango vya kimataifa katika kusimamia, kuratibu na kukuza jitihada za serikali mtandao nchini. Lakini pia mamlaka ina jukumu kubwa la kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, viwango pamoja na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Mtazamaji, leo tupo hapa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, na kubwa lililotuleta hapa ni kukujuza namna Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela inavyotumia TEHAMA katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wake. Na leo zaidi tutajikita katika kuangazia mfumo wa e-Board uliosanifiwa na kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA unavyorahisisha utendaji kazi katika halmashauri hii. E-Board ni nini na ni mfumo wa namna gani?
Ni mfumo ambao unatumika kwa ajili ya kuendeshea vikao mbalimbali vya kimanagement, lakini pia vile vile vikao vya waheshimiwa madiwani wetu. Mfumo huu kwa upande wa halmashauri umeanza kutumika mwaka 2022 ikiwa ni halmashauri ya kwanza kabisa kati ya halmashauri 184 nchini kuanza kutumia mfumo huu wa e-Board. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia hilo sisi kwa wa kwanza kutumia mfumo.
Mfumo wa e-Board ni mfumo ambao unatumika kuendesha vikao, na mfumo huu unasimamiwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao na unarahisisha uendeshaji wa vikao. Na taasisi yetu kwa maana ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ilianza kutumia mfumo huu toka mwaka 2022, ambapo sisi watu wa uendeshaji wa vikao pamoja na timu ya kitengo cha TEHAMA tulikwenda kupata mafunzo katika Mamlaka ya Serikali Mtandao Dodoma, na baada ya kutoka kupata mafunzo hayo, moja kwa moja tulianza kutumia mfumo huu kwa ajili ya uendeshaji wa vikao.
Kila mwanzo haukosi chanzo. Je, ni nini kiliwasukuma Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kuanza kutumia mfumo wa e-Board?
Msukumo mkubwa ilikuwa ni maelekezo ya mwajiri. Mwajiri aliniita mimi binafsi kama mkuu wa kitengo cha TEHAMA akitaka kujua kama tunao uwezo wa kutengeneza mfumo ambao utarahisisha gharama za uendeshaji wa vikao. Kwa hiyo binafsi nilichukua maagizo yake na niliyafanyia kazi. Tuliwasiliana na wenzetu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao na kuwatuambia tayari mfumo wa usanifu. Kwa hiyo tuliwaandikia barua na walipokuwa aggressive, walitupokea na tulituma wataalamu wetu kwenda kujifunza. Baada ya timu yangu ya TEHAMA pamoja na idara ya utawala kwenda kujifunza Dodoma, ndipo hapo mchakato wa kuanza kutumia mfumo wa e-Board ulipoanza.
Biashara yenye faida ni ile yenye kuzaa matunda. Je, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela hadi sasa imenufaika vipi na matumizi ya mfumo wa e-Board?
Mfumo huu umekuwa na msaada mkubwa kwa upande wetu halmashauri, kwa maana umeweza kusaidia kutunza takwimu mbalimbali au taarifa mbalimbali za vikao, lakini vile vile umetupunguzia gharama kubwa za uendeshaji hasa wa uzalishaji wa shajara, ununuzi wa wino. Kwa mwaka ilikuwa inatupelekea kati ya shilingi milioni 200 hadi milioni 300 kwa ajili ya maandalizi na uendeshaji wa vikao. Kwa hiyo kupitia mfumo huu umetupunguzia gharama hizo ambazo zinasaidia kufanya masuala mengine katika halmashauri. Mfumo huu umeweza kutusaidia upigaji wa kura za siri kwa upande wa wenye viti, kamati za nani, upande wa kamati kwa maana ya wenye viti, lakini vile vile upatikanaji wa meya. Kwa hiyo umesaidia sana. Wakati hapo awali unaweza kukuta kwamba hata ile siri ya kujua ni nani anaweza akashinda inakuwa mtihani, lakini kupitia mfumo huu imekuwa ni rahisi zaidi kwamba kila mtu anajua katika nafsi yake anamchagua nani. Kwa hiyo kura zinakuwa ni za siri kabisa. Lakini vile vile mfumo umetusaidia waheshimiwa kuweza kupitia kurudi na kupitia kwenye yale yatokanayo ya vikao ambavyo vilivyopita, lakini vile vile kufuatilia ajenda za vikao kabla ya kikao kufanyika. Kwa hiyo wana uwezo wa kupitia ajenda walipo huko, ili wakati unapofika wa vikao husika inakuwa ni rahisi, vikao vinakuwa Vinafanyika kwa muda mfupi na tunaokoa muda wa serikali na kufanya majukumu mengine. Lakini vile vile hata kama muhusika anahitaji kushiriki kwenye kikao lakini yuko nje ya eneo husika la kikao, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kushiriki kwenye hicho kikao kupitia mfumo huu, kwa kuwa wote wamewezeshwa, wana vitendea kazi kwa maana vishikwambi. Kwa hiyo wakati sehemu yoyote na wakati wowote kikao inapoendeshwa, anaweza akaingia na akashiriki popote pale alipo.
Kwa kupitia mfumo huu tunaweza kuhifadhi nyaraka kwa maana ya makablasha yale ambayo tunakuwa tumeyatengeneza, tunayahifadhi vizuri zaidi. Maana kupitia mfumo huu unaweza kuachieve yale makablasha ya nyuma, kwa hata ukilitafuta kablasha la mwaka 2022 leo hii ni rahisi kulipata. Lakini faida nyingine ya tatu, imepunguza pia gharama za kusambaza makablasha, kwa sababu hapo nyuma ulikuwa unaandaa kablasha, unaanza kulizalisha kwa maana ya kupiga kopi. Ukishamaliza kuzalisha, inabidi uyasambaze kwa madiwani wote.
Jambo kubwa la kupigiwa mstari hapa Ilemela ni matumizi ya mfumo wa e-Board kuwezesha vikao vya madiwani. Madiwani wa Ilemela kwa sasa wapo kidigitali, hivyo kila kitu kinakwenda kisasa zaidi na hali ni shwari.
Kwa ujumla mfumo wa e-Board umesaidia sana katika shughuli mbalimbali za halmashauri, kwa sababu nikilinganisha na miaka nyuma kule kidogo mimi nina zaidi ya robo karne kwa shughuli hizi, lakini watu walikuwa tu muda mwingi sana, na halmashauri ilikuwa inaingia gharama kubwa, inapeleka mikabrasha, inatumia magari yameweka mafuta magari hayo kusambaza. Kwa mfano kwenye kata 19 unatumia muda mwingi sana kwanza dereva na saa zingine kuwafikia madiwani katika maeneo ya husika ili wapate taarifa za vikao, alafu bado diwani anataka kuangalia kabrasha inafika saa ngapi na anahangaika kana kulisoma. Lakini kwa mfumo huu diwani anapata nani taarifa zake tu kwenye mfumo, anaingia kwenye e-Board mara moja, anajua kikao kitafanyika lini, saa ngapi na ni mahala papi. Lakini bado imepunguza gharama, kwa mfano ya haya makabrasha kuburuza. Wanaburuza makabrasha rundo rundo rundo. Leo si hivyo. Kwa hiyo mfumo huu uko katika mazingira magumu.
Kutokana na huu mfumo wa e-Board unaweza ukaingia kwenye device yoyote ama hata kwenye simu. Kwa hiyo kunapokuwa na kikao tunajulishwa, tunakuwa notified kwa message za kawaida kuwa kutakuwa na kikao tarehe fulani na tayari kablasha limeshatumwa kwenye mfumo. Kwa hiyo popote ulipo una uwezo sasa wa kufungua hata usipotumia kishikwambi, hata kwenye simu zetu tu smartphone. Popote ulipo unafungua, unaangalia kikao ni tarehe ngapi, lakini pia kablasha linakuwepo, unasoma na unajiandaa kwa ajili ya kikao kinachofuata. Kwa hiyo hizo ndo faida za kutumia huu mfumo wa e-Board.
Na naishauri serikali ikiwezekana halmashauri zingine nchini ziige mfano huu ili kupunguza gharama katika shughuli zao. Fedha hiyo ambayo imetumika kazi kwenye magari, mafuta, kupuruza makaratasi iende kwenye shughuli zingine za maendeleo ya wananchi katika maeneo hayo.
Mtazamaji, hayo ni ya hapa Ilemela. Kwa taarifa nyingi nyinginezo kuhusu mamlaka ya serikali mtandao, usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Thread na mtandao wa X kwa jina la eGA_Tanzania, na kule YouTube chaneli yetu ni eGA TV. Lakini pia unaweza tembelea tovuti yetu kwa anwani ifuatayo www.ega.go.tz.